Sasa naona wengine wanachochea Kalonzo, ati wewe Kalonzo enda utangaze ati 25th June is a public holiday. Kalonzo has no powers to announce public holidays. And that is why we have told them we want to honor those who have lost their lives in pursuit of justice in this country from many generations back to today. But we must never use maafa ya Wakenya or the death of a single Kenyan must never be used to advance politics. As a nation, we must be remorseful when we lose one single life. But we must never use that single life to advance parochial, selfish politics. Na hata leo, nataka kusema nikiwa hapa Kitui. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Sababu utaona wengine wanataka siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata hawana haja na haki kupatikana. Ndio nataka niseme tuongeze Inspector General wa polisi. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA. Na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu sababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote, ashikwe ape. Situpigie mtu za makofi kwa kukomesha madharau. Na hiyo madharau ya kudharau watu wa jamii zingine ndiyo Mutuse aliongoza na sisi bunge la kitaifa na bunge la Senate tukaweka muhuri, tukasema siasa ya ukabila, siasa ya migawanyiko, siasa ya uchochezi, siasa ya chuki lazima ikome Kenya. Watu waishi kama ndugu na dada wa nchi moja. Nyinyi watu wa hapa Kitui, nyinyi cousins. Huyu anaambia cousins ni sababu anaamini na siasa ya ubaguzi. Sasa ukisema Wakamba ndio kazi yetu, Waluhya nao ni nini? Wajaluo ni nini? Waturkana nao watakuwa nini? Si mnaona hiyo ni siasa ya kuchanganya watu na kuwagawanya? Ndio tumekuja tuwaambie jamii ya Wakamba, nyinyi Kenya kama Wakenya wengine wote, na nyinyi ni ndugu na dada wetu sisi Wakenya wengine wote. Wakati tunafanya maendeleo Kenya, lazima hata hapa Ukambani mpate maendeleo, sababu nyinyi ni Wakenya na ni walipa ushuru. Kweli si kweli?